Haiwezekani ya kwamba msanii tu kwa kufanya show sijui Ulaya ndo tumweke sijui kwenye namba 8 namba ngapi. Au Luckystone unasemaje bwana? Karibu sana kwenye Caribbean Experience.
Mimi na hit track na ngoma kali, unamwekaje namba 8 kwa sababu mtu amefanya show? Huyu hapa Kamanzi ameachia album yake imetoka. Baada ya kutoka album yake imeingia kwenye soko sasa hivi inafanya vizuri. Double alifanya vizuri sana kwenye show, alifanya show zake, alifanya video kali ikatoka, kwa hiyo anakaa namba fulani. Yaani wewe huwezi kumwambia mtu fact ya hivyo tunamweka mtu kwenye top 10. Top 10 inaendana na mangoma makali. Wewe kwa mfano kama sasa hivi mimi naweza nikasema haya, tunachukua gonga gonga labda la Davizo na nani na Kulichata. Haya, tunakuja tunarudi tunaangalia Bayo the Great. Hapo tunaangalia ngoma hizo nani Chillax hapa ana ngoma lake linaondoka. Tunakuja huku tunajitafuta tena kwenye top 10 nani ambaye anakimbia, Luckystone mkosi humo, piga huwa garagaza. Haya, amna humo anajitafuta nani, mtu wa life anaingia. Ehe, amna Zipola yumo ndani humo. Zipola anaingia humo kwenye top 10. Haya, amna humo tunamtafuta nani mwingine? Ah, na wataja mimi sasa hapo. Namba 1 piga wagaragaza, tuende turudi turuke luke kote. Namba 1 ni Chibwa na goma lake. Anaibisha aweke goma zake zote, afu liweke goma la Chibwa. Goma la Chibwa piga wagaragaza lilikuwa linashika namba 1. Yaani tena lingekaa zaidi ya miezi miwili namba 1. Zimetoka ngoma nyingi sana kali.
Yeah.
Namba 1 angekaa Chibwa. Namba 2 namuona kabisa Bayo pale. Namba 2 Bayo atoki. Namba 3 hapa amekuja kujipapatua, namuona kabisa gonga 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 meza, alikuwa anakuja hapa. Namba 4 umkose Luckystone hapa na wanae, unamkuta na Nancy. Nancy anakaa humo ndani. Namba 4 pia unamkuta Luckystone, namba 5 unamkuta Luckystone tena humo humo. Mountain, Mtoi Mountain, hamna ngoma la reggae ambayo lina vibe kama Mountain babu. Piga huwa garagaza humo. Hizo za Luckystone sasa hizo, lakini hizo zina fact.
Yes, sir.
Ukisikiliza redio au vipindi vya reggae ndio zinazosikika zaidi, zinasikika sana.
Yes, sir. By the way, hiyo ni listi kutokea kwa Luckystone. Ijapokuwa naona kajitaja taja sana humu ndani, unajua.
Yani amejikubali mwenyewe.
Lakini kajaribu kutaja majina kama mtu wa Raifo, Chibwa, Davizo, hayo majina unayafahamu na wanafanya vizuri lakini kwenye reggae.
Eh. Nawafahamu. Kina
Kwa nini hawasikiki sasa?
wako fresh.
Kwa nini hawapewi nafasi kwenye vipindi vingine hivyo kupush push, au ni wao wanajiweka nyuma? Kwa sababu najua wasanii wa reggae wanashare kazi zao wao kwa wao.
Ila
Unajua Wasikilizaji hawajui ya kwamba huyu sijui Zipora, sijui kafanya nini hivyo yani.
ndio. Yaani kama DJ Davizo yani anaweza kaimba dancehall, anaweza kaimba hii nanili hizi nini hizi wanasema
Ragatoni dance.
Reggaeton. Kwa hiyo unakuta ni kwenye ile chati ile reggae, yani ile reggae kama reggae apigi, unakuta ni amebase kwenye dancehall.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unakuta apewi nafasi sana.
Naye kupewa nafasi inakuwa ni ngumu sana.
Kwa sababu yani Watanzania wengi dancehall wachache sana wanasikiliza.
Yeah. Ijapokuwa anajitahidi.
Anajitahidi fresh.
Kuna jamaa mmoja nilikutana naye weekend tunapiga piga story, akawa ananiambia kwamba wasanii wengi ambao wanafanya reggae na dancehall Tanzania wanapenda muziki, hawajui muziki. Ni kweli?
Ndio. Unakuta mtu anapenda ngoma Bob Marley, hajui kinachoimbwa.
Kwa hiyo yani ni kwamba wasanii wetu wa Tanzania wanapenda muziki lakini hawaujui muziki.
Yani unakuta kweli mtu yani yeye ni reggae anapenda kweli, ila sasa yani ile kujua yani kiundani zaidi na kile kinachoimbwa ndani ya mziki kule, unakuta ni ajui ni reggae tu zile instrumentals.
Basi na yeye anaingia studio anarekodi vile vile kwa kuiga.
Na hapo sasa ndo unakuta atoki.
Hatuna wasanii wakali, unajua Mwisho wa siku inakuwa hivyo. Lakini Luckystone anasema yeye ni msanii mnoma, ni mkali ile mbaya. Au vipi Luckystone? Wewe si noma?
Yaani mimi ni mbaya kote kote mzee wangu. Mimi nimefanya diss track moja imeua ngoma zaidi ya 12 sijui 10 na ngapi za album. 10 na ngoma kwa diss track moja tu.
Eh?
Yaani una post link yako ya album nzima, mimi na post diss track moja tu kudadadeki. Yaani ukisikiza diss track, ukirudi kusikiza album yako unaona na mimi naimba au navurugika. Huyo ndo Luckystone. Lion of Cat originally Dan Dada.
Eh?
Sasa usidhanie kwamba eti mimi naongea au anaongea usiku. Ukileta timu uwanjani unakufa kweli kweli. Ukileta timu ulingoni unapigwa KO. Yaani niko vizuri.
Eh?
Yaani mimi ni kama Mayweather.
Au Mohamed Ali. Mohamed Ali anakupiga kwa maneno, alafu na ulingoni anakupiga vile vile. Ndio mimi huyo sasa.
Ah, ewa.
Kwanza mimi ndo msanii pekee ambaye nikifanya diss track hakuna ambaye anaweza kujibu.
Mm?
Kwenye dancer hakuna anaweza kujibu.
Mm.
Achana hao mablaza, ma smart boy. Sisi tukikutana huku malaf riders hawa. Yaani mimi nikifanya diss track, mimi nafanya diss track kiasi kwamba wewe mwenyewe niliyokudisi unaisikiliza ndani unatikisa kichwa yani.
Mm? Eh bana.
Ndio nakwambia, yaani mimi mbaya kote kote mbaya. Alafu sasa nikarudia ule Luckystone wa miaka 21, nilikuwa ndo noma zaidi, yani hatari.
Mm.
Muulize Jetman atakwambia. Huyo Luckystone huyo ndo noma. Huyo Luckystone anaweza kupambana na akina Bayo wa enzi hizo. Huyo Bayo mbona sasa hivi Bayo anafanya kifadha.
Mm.
Bayo akiamua kuwa babi ni mbabi.
Hatari.
Noma.
Noma noma. Da,
Kwa hiyo ndo huyo Luckystone mwanangu.
Ndo hivyo bana. Unajua bana, kwa hiyo wasanii wa reggae wapo na wanatamba kweli yani. Unajua, lakini shida tunawafahamu.
Yeah. Yani anasema ni yeye ni mnoma yani.
Tunamsikia Luckystone anapotamba ya kwamba yeye ni mnoma. Yeye ni hatari.
Diss track moja tu yani.
Hamna anayejibu Tanzania nzima.
Mpaka unafikiria kutoa nyimbo zako.
Sema wanatambiana sasa huko kwenye magrupu yao, wasikilizaji wanawafahamu. Shughuli inaanzia hapo.
Shughuli inaanzia hapo kweli, unatamba kwa ni mbadi, lakini sasa kujulikana inakuwa changamoto hapo, inabidi yani uwe na promotion sana, watu wakukusupport ili
Inakuwa changamoto hapo. Yeah. Ufahamike zaidi na zaidi.
ufahamike zaidi.